Asalamu alaykum mama.
Waalaikum salaam.
Salama.
Salamu.
Umeshindaje?
Hatujambo.
Samahani mama, nataka kuonana na mke wangu. Tangia jana hatujaonana na aliniambia amekuja huku.
Yupo amepumzika.
Samahani, nilikuwa naomba nizungumze naye mama.
Amelala, amepumzika, amechoka. Akiamka nitamwambia aje huko nyumbani.
Sawa, najua amechoka, lakini mimi ni mume wake, nina haki ya kuongea naye. Na wewe hilo unalijua mama yangu. Naomba nizungumze na mke wangu kwa sababu tangia jana ameondoka na hasira.
Maana kupumzika wewe hujui.
Kwani mama, mimi nawe tuna shida gani mimi na wewe? Mbona siku zote mimi na tukizungumza mama tunakuwa tunapishana? Shida ni nini mama yangu? Eh? Mbona mimi nawe hatuelewani mama yangu? Wakati umeniozesha mwanao, wewe mwenyewe umeniozesha.
Baba samahani. Mimi sio kufungisha ndoa. Sawa eh? Mimi sio kuozesha. Mlioana huko barazani. Mimi nilikopo kuani kazi yangu nipige vigelegele tu. Mimi sio shehe wala sio walii. Kwa hiyo wafuate huko huko. Utajuaje kama nilidhia au sikuridhia? Wewe vipi bwana, ndio watu wenyewe mtoka hapo tena wako siku hizi wanaga adabu. Kumbe adabu mnaiforce. Yaani wewe una force. Wewe vipi bwana? Baba, nenda. Akirudi atakuja huko kwako. Akishaamka atakuja huko kwako.
Naomba nisamee mama yangu kama.
Wewe una force kuvunjiwa adabu. Nenda usiniharibie siku, nenda. Ndio watu wenyewe. Kwa maana ndio watu wenyewe siku hizi wanaga adabu, waheshimu wakwe zao. Kumbe adabu mnaiforce. Yaani una force ukosewe adabu una force. Wewe nenda. Kwa nataka nini? Hawataka kuniona mie, wewe rasmi hajakutosha. Inshallah ni nendaga kwa bwana, inshallah inshallah. Watu muona amina hitima ya mwisho wewe useme inshallah. Nendaga.
Nisikize mdogo wangu, kuwa makini kwanza, nisikilize vizuri. Punguza pressure, shusha pumzi. Kweli taarifa nilizokuambia ni za kweli. Lakini tusiende kwa mume wake Lashmini. Kumbuka yule ni mwanaume. Yaani hizi taarifa zinaweza zikamwathiri kisaikolojia.
Ila mume wangu mimi aathiriki. Si ndio?
Hapana mdogo wangu, yule kaka unavyomuona na ustaarabu wake ule, tusije tukasababisha shida hata kula kwa hizi taarifa.
Ni kweli kabisa. Tena utamvunjia heshima kabisa kaka watu. Na ukizingatia alivyo mpole, hana skendo hata moja. Unaonaje tukaenda kwa mama yake Rashmi?
Tuelewe Margaret, twende tu kwa mama yake kwa sababu mama yake mwenyewe hayo mambo ndo yake. Lakini tukienda kwa mume wake wa Lashmini, kiukweli itamwathiri sana.
Twende kwa mama yake tukamkomesha ile hiyo tabia yake aache, maana yule binti kazidi.
Au unaonaje? Poa. Asante kwa kutuelewa. Twende.
Mimi nilikuwa nakushauri jambo moja. Maswala yote ya kiibada ni maswala magumu, Na ugumu unakuja kutokana na mitihani, hasa kwa wale wacha Mungu. Ina maana ukiona unakutwa na mitihani mizito mizito, basi ujue wewe uko katika miongoni mwa wacha Mungu. Na mtihani ulionao, mimi binafsi na kuomba tu kwamba uendelee kuwa na subira, kwa sababu subira, Mwenyezi Mungu anapenda sana mtu mwenye subira, na subira ina malipo makubwa sana kuliko mambo mengine. Kwa hivyo nakuomba udumu na hali hiyo.
Mimi nashukuru sana inshallah kwa ushauri wako na kwa ahidi nitaufanyia kazi. Hakika inna Allaha ma'a sabirina, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kufanya subra.
Naam. Naam.
Na mimi nakuahidi mlango wa subra sitaufunga, nitauacha wazi mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapofanya maamuzi inshallah.
Allah.
Sasa wenyewe mnacheka nini?
Mimi sijui mama unacheka nini, lakini na mimi nakupokea kufanyaje? Kucheka.
Mwenzangu, si nilikuja jibu lako lile. Lile bweka bweka pale bweka bweka, mimi sijamguna sijamkohoa. Limechoka limeondoka. Shida gani? Kama mwenzangu, mambo si ndio hayo. Nikaambiwa mtu amelala amepumzika huko. Limeshika njia limeondoka. Hivi sanda kabla hujafa kisa na mkasa. Habari ndio hiyo. Kama taki andamani pele kwa mbele. Sasa je?
Umeona mama? Yule Vanus Kanzu na mimi wapi na wapi?
Ndio yeye huyo, ndo hapo za kushangaza.
Kwanza hebu niangalie mwanao.
Sasa wapi na wapi? Mambo mengine na mchaguege na nyewe sio mkiona wanaume tu mnakubali kubali. Mambo si ndio hayo. Nakujepesha sanda kabla hujafa yani.
Umeona eh? Ndio maana mamangu mimi nakupenda.
Sasa je. Wow. Mwanangu nakupenda mpaka naumwa.
Baadaye.
Haya, baba bye.
Haya mama.
Nakupenda babangu eh.
Haya mama.
Mwenzangu, mwanamume si ndio huyo alometa mwanangu? Kwa mwanamume gani yule atakuletea yule mwenzangu kingurudombwe? Kaa mwenzangu, mambo si ndio hayo. Namtazama mkwe mwenyewe unampenda kwa raha zako. Kishege mimi hata mimi mzee kwenye ujana wangu sijachukua msomolo somolo mimi.
Nyie vipi? Nawaita kama mnisikii hapa na wapi? Maana naona mna moto kama kaosha damu. Wapi?
Kisamaki, wewe kila kitu unataka kujua. Kwa nini?
Sio kila kitu mpaka nitake nijue. Ninapaswa kujua munaenda wapi.
Kaka yako yuko kazini, unamshangaa?
Sio nipo kazini. Nyie mnataka kunificha. Mimi nawajua kama mnaenda kwa Marashima.
Hey.
Hello, hapa sasa. Mguu wenu, mguu wangu.
Nyie ndo mnaokesha madishani kwa watu kusikiza kila kinachoendelea. Kisamaki, ache hiyo tabia. Wewe ni mtoto wa kiume. Ipo siku utavalishwa sketi wewe. Watu kutwa kusikiliza maneno.
Bwana mtwende bwana. Wewe naye Simba chai una visa wewe, twende huko.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Inshallah ngoja kumchukua mtoto.
Hodi.
Karibu. Vipi mbona mlango unagonga sana utafikia skati?
Samani mama. Mama, kama unavyojua si wanawake. Wewe ni mwanamke, sisi hapa ni wanawake tukimtoa huyu bwana. Mama samani, mume anauma. Huyu mwenzetu kachukuliwa mume na mwanao. Kwa hiyo hapa alikuwa amepaniki, tukajaribu kuongea naye, tukambembeleza, tukamuelewesha. Maana alikuwa anataka aende kwa mume wa mwanao. Lakini baada ya kumuelewesha akatuelewa, tukamwambia twende tu kwa mama yake tukamwelekeze. Kulikoni tukienda kwa mume wake, Kaka wa watu yule akisikia hizi habari itakuwa so jambo poa, ndio maana tukaamua kuja huku.
Subiri kwanza. Kwa hiyo chukua mume ndo huyo.
Ndio huyu hapa.
Wewe ndo ulochukua mume?
Ndio mama.
Wakati mume wako anachukuliwa ulikuwa? Wakati mume wako anachukuliwa wewe ulikuwa wapi?